Naibu Waziri Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Mhandisi Atashasta Justus Nditiye ameshuhudia kuwasili kwa magari yenye kontena 17 za awali zilizosheheni vyuma kwa ajili ya ujenzi wa meli mpya ya kisasa Ziwa Victoria. Katika mapokezi ya kontena hizo 17 kwenye bandari ya Mwanza South, Waziri Nditiye amesema anaamini chini ya Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, uchumi wa nchi utakuwa wakati kabla ya mwaka 2025 kwa sababu wanapata ushirikiano mkubwa kutoka kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kwenye utekelezaji wa miradi mbalimbali, huku akiwataka wajenzi wa Chelezo kuongeza kasi ya ujenzi.
Tunaamini chini ya Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, uchumi wa nchi inakwenda kuwa wa uchumi wa kati kabla ya 2025 tuliopanga, na hiyo ni la uhakika kwa sababu tunapata sapoti kubwa sana kutoka kwa Mheshimiwa Rais. Hakuna tunachomwambia akatukatalia, na huwa ni mchunguzi kweli, na kila kichunguza anaona ukweli wa jinsi tunavyofanya kazi. Hivi sasa nimetoka Sengerema, wewe unajua nilikuwa na majukumu gani kule, lakini nilivyosikia kuna kupokea vifaa kwa ajili ya ujenzi sasa wa meli, sikuwa na sababu nyingine yoyote zaidi ya kukatisha ziara na kuja kupokea na kuona mwenyewe jinsi makamanda wetu wanavyofanya kazi. Niwahakikishie wananchi wa Tanzania, niwahakikishie wananchi wa jiji la Mwanza na mikoa jirani, tumejipanga kuhakikisha kwamba kero ya usafiri inakwisha, lakini uchumi unaanzia kwenye habu ya East Africa ambayo ni hapa Mwanza. Nimeona wa ukarabati wa meli zetu Butiama na ile nyingine MV Mwanza Victoria wamepewa mpaka mwezi Machi wao wamekamilisha. Lakini pia nimeona Chelezo inatakiwa mwezi Machi wao wamekamilisha. Pia ujenzi wa meli wao wamekamilisha mwezi Machi. Ndugu zangu nyinyi wakandarasi, Tanzania sasa hivi hatuna shida na pesa. Tunataka ninyi sasa mjipange kujenga kwa masaa 24. Hawa wanaofanya ukarabati wao wanaishia saa 2 kamili usiku. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tutengeneze mazingira hata kama ni kwa kuwalinda, wafanye angalau mpaka saa 7 usiku, walale masaa 5, waamke waendelee na kazi. Sisi tunahitaji mwezi wa pili mwanzoni hivi vitu vyote vikamilike. Tuna hamu ya kuona mabadiliko ya kweli kupitia serikali ya awamu ya 5, mabadiliko ambayo ni chanya na yapo na tutayaona, lakini hiyo ni lazima tuhakikishe kwamba vinatekelezeka. Ninawaomba sana wahandisi na wakandarasi wa Chelezo, msiwe kikwazo katika ujenzi wa hii meli. Vifaa vimeanza kuja na tunakuhakikishia, amezungumza hapa mkurugenzi wa ile kampuni ya kutengeneza meli kwamba watakuwa wanaleta makontena 20 kila mwezi. Nikuhakikishie sio 20, tunategemea yaje mpaka 40, kwa sababu inapofika mwezi wa tatu kihesabu, ukisema lete 20 kila mwezi tutafika mwezi wa 7, yatakuja mengi zaidi ya hayo. Wajenzi wa Chelezo tunawaomba sana, spidi yenu iendelee kuwa kubwa. Spidi yenu ni ndogo, tumegundua. Mnatakiwa muongeze kasi. Chelezo inatakiwa iishe kwa wakati, mfanye kazi kwa haraka ili meli iishe kabla ya mwezi wa 3. Tunahitaji tuione hii, tunahitaji tuipande, tunahitaji tuitumie kwa ajili ya uchumi wa nchi yetu.
Kuwasili kwa makontena hayo 17 kunatoa picha nzuri ya kukamilisha ujenzi huo kwa haraka kama alivyoagiza Rais Magufuli, ingawa wasiwasi alionao mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella ni kuhusu uzembe ulioanza kuonyeshwa na mkandarasi wa Chelezo, ambapo amemwomba naibu waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano kuingilia kati swala hilo ili Chelezo ikamilike kwa wakati.
Niwe fair na naomba wizara ilichukue mkandarasi wa Chelezo, wengine sisi hawa wataalamu waseme ni msumbufu. Huo ndio ukweli. Mkandarasi wa Chelezo ni msumbufu, hawataki kusema hawa, wanatumia nguvu nyingi hapa kwenye Chelezo kuliko kawaida. Na mimi nilishawaambia hawa wanahangaika sana kummanage mkandarasi. Kwa hiyo ningeomba wizara ijaribu kuingilia kati, kwa sababu Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli amesema ni mwezi wa 3. Rais katoa pesa, hadaiwi kitu. Sasa mkandarasi ana maneno maneno fulani hivi, na mimi niona hapa Mheshimiwa Waziri niiweke wazi. Last time waziri alikuja akaulizwa akatoa maelezo, lakini ni mtu mbabaishaji. Mkandarasi wa Chelezo tukimchekea atatuletea matatizo na rais hatatuelewa. Ninaomba naibu waziri ili ulichukue kama ninavyokuambia, la sivyo nimeona mara kadhaa ninavyokuja hapa ana maneno ya hovyo, halafu Siku moja nimemsikia anawaambia watu hapa, sasa ni rais akija ndio mnachangamka. Wakati wanambana kila siku harespondi, alafu anataka kuleta maneno ya kejeli. Na mimi kuna siku amemtetea sana, nilitaka kumweka ndani. Nikasema tu naweza kuleta commotion ya kidiplomasia. Lakini nikasema siku nyingine akija akaleta maneno ya kipuuzi tunamweka ndani. Alafu aje kumtoa. Lakini ni mtu ambaye ana kauzembe fulani.
Naye mbunge wa jimbo la Nyamagana Mheshimiwa Stanislaus Mabula ameipongeza serikali kwa kutekeleza miradi mikubwa ya maendeleo jijini Mwanza na kuongeza kuwa ujenzi wa meli na reli ya mwendokasi ukikamilika utairudisha Mwanza kwenye anga za kimataifa za kibiashara na italeta matokeo chanya kwa wananchi.
Unapoizungumza Mwanza, Mheshimiwa Naibu Waziri, mnapoangaika na ujenzi wa reli ya mwendokasi, mwisho wake kwa ukanda huu ni Mwanza. Kwa hiyo unapojenga meli hizi kubwa ukiunganisha na ujenzi wa reli ya mwendokasi, tafsiri yake ni kwamba unairudisha kanda ya ziwa kwenye anga za kimataifa za kibiashara. Na mimi niseme tu, ndugu yangu Eric amemshukuru sana mkuu wa mkoa. Kwetu amekuwa kiungo kikubwa hasa kwenye kusimamia utekelezaji wa miradi mikubwa ambayo inaleta matokeo chanya kwa wananchi wetu. Na haya sitakuwa mchoyo wa fadhila nisipomshukuru sana Mheshimiwa mkuu wa mkoa huyu Eric. Eric toka ameingia hapa, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, wewe ni shahidi, tumekuwa tukiona mapinduzi halisi ya kiutendaji. Nafahamu Eric hayuko peke yake, ana watu wengi walioko chini yake. Mimi niendelee kuwatia moyo, mnafanya haya kwa niaba ya wananchi wengi walioko nyuma yenu. Ajira ambazo zimesemwa na ajira tunazozitarajia, urahisi wa usafiri ndiyo mafanikio wanayoyataka Watanzania. Fikishie salamu Mheshimiwa Rais, sisi tumebubujikwa na furaha sana. Shehena hii ya kontena ni tafsiri halisi ya spidi ya kazi ya ujenzi wa meli inavyokwenda kukamilika. Mungu ambariki sana, amuongezee maisha marefu, na sisi tuko nyuma yake na hakuna kurudi nyuma.
Kwa upande wake, afisa mtendaji mkuu wa huduma za meli nchini Eric Hamis amesema kuwa ndoto yao ni kujiimarisha kwenye maziwa na hata kwenye bahari ili kuweza kuwahudumia majirani wanaopakana na Tanzania na kutoa huduma za usafirishaji kwa kutumia meli kwa sababu wanao uzoefu na utaalamu wa kutosha.
Cost yote ya mzigo wote unaotoka kokote, end user ndiye anayelipa. Ndio maana utakuta bei zinaongezeka, zinakuwa kubwa tu. Sasa sisi tumeona kuna vacuum, ndio maana sisi tunataka kujiposition kama shirika la meli Tanzania, na ndiyo ndoto yetu, tujiimarishe kwenye maziwa, tuweze kuwahudumia majirani zetu ambao tumepakana nao kwenye maziwa, ili tuifanye Port of Dar es Salaam iwe preferred port kwa majirani zetu, lakini vile vile tuende baharini tuweze kufanya shughuli zote zinazohusiana na usafirishaji kwenye bahari kwa kutumia meli. Sisi Marine Services tuna huo uzoefu, tuna huo utaalamu na tuko position kufanya hivyo. Nishukuru sana serikali imetuamini. Hii miradi itakapokamilika itagharimia karibu bilioni 150, yote hii minne ambayo tunaizungumzia. Lakini kuna miradi mingine ambayo tutasaini mikataba itakwenda karibu 300 billion. Mwaka huu wa fedha tumetengewa tena fedha kwa ajili ya kuweka meli kubwa mpya ya mizigo hapa Ziwa Victoria na Tanganyika. Kwa hiyo ukipiga hesabu almost half a trillion kwa muda wa miaka mitatu tu. Kwa hiyo na sisi tunakwenda na vibe hiyo hiyo kuwa kampuni kubwa.
Aidha, ametoa rai kwa serikali kubadilisha sheria ya marini kupitia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili iwatambue kisheria na kupewa hadhi ya kuwa shirika rasmi la meli Tanzania.
Na pia tubadilishe sheria yetu tutambulike kisheria, sheria ya Bunge. Na nashukuru Mheshimiwa Stanislaus Mabula yuko hapa, atasikia hata pendekezo la kubadilisha sheria ya marini itakapofika kule, basi aipigie debe kwa mantiki hii kwamba tunataka tujiposition tuwe shirika la meli Tanzania.
Aidha, ujenzi huu wa meli kubwa Ziwa Victoria ni moja kati ya miradi minne mikubwa inayotarajiwa kutekelezwa na kampuni hii ya meli nchini, ambapo miradi mingine ni ukarabati wa meli ikiwemo MV Victoria, na miradi yote minne itagharimu jumla ya shilingi bilioni 150 za Kitanzania. Kwa habari zenye uchambuzi wa kina, endelea kutembelea YouTube chaneli yetu kwa jina moja tu la Icon TV, kisha subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa kila tunapoweka stori mpya.